Watumishi wa Mungu wana neema hata kutafsiri ndoto. Usinyong'onyee na ndoto yako ikiwa mahali pa kuipeleka. Yusufu akaletewa taarifa, mimi nimeota ndoto, yani sielewi, nimechanganyikiwa. Na mwingine akasema na mimi nimeota, nimechanganyikiwa. Yusufu akakaa nao kulingana na neno la Mungu, akawatafsiria. Akamwambia, wewe bwana, ndoto yako inaeleza hivi, siku 3 utarudishwa kazini, ila usinisahau. Huyu mwingine akamwambia, ndoto yako mzee ni mbovu kidogo, inaonyesha wazi baada ya siku 3 wewe utachinjwa, utakatwa kichwa. Ni mbaya. Lakini akamwambia, wacha tu nikwambie ukweli. Huu ndio ukweli. Ndoto yako inaonyesha baada ya siku 3 wewe utanyongwa. Na maisha ya gereza yakaendelea. Kweli baada ya siku 3 yule wa kunyongwa akanyongwa, yule wa kurudishwa kazini akafanya nini? Akarudishwa. Lakini pia wakaendelea kumsahau Yusufu. Lakini Mungu akasema, mimi simsahau mtu. Siku moja serikali ya Farao ikavamiwa. Mzee Farao ameota ndoto, kaita wachawi na waganga waje wamsaidie. Kila aliyepita pale na tunguli zake hakuona majibu. Kila mtu akapita pale na manyanga, wapi? Kila mtu akacha. Baadaye yule jamaa akasema, kuna kakijana fulani kako gerezani. Kale kakijana kanazungumza sana habari za Mungu. Hebu tumuite yule. Yusufu akaitwa kutoka gerezani. Akafika ikulu kama sasa Samia kuite. Hey. Wapendwa, wacha kabisa. Ile lango la ikulu sio mchezo. Mimi nimewahi kuingia mara moja. Lakini mpendwa, sio mahali pa mchezo. Nilipata neema. Kuna watumishi wa Mungu ambaye Mungu aliwapa neema wakanialika na mimi kikao fulani. Nikaenda. Walikuwa wametangulia, naona wanapigiwa tu saluti na mimi napigiwa saluti, nasema Mungu wangu, huyu nani? Bwana asifiwe. Yesu huyu anatupeleka kila mahali. Ai, acha kabisa. Hey. Sasa Yusufu akaitwa. Amefika mbele ya Farao. Mzee anamwambia, kwa kweli nimeota ndoto sielewi elewi. Akamsimulia, akamwambia, mzee sikiliza, mimi sina uwezo wa kutafsiri ndoto, ila Mungu nayemtumikia ana uwezo wa kukupa tafsiri ya ndoto yako. Wewe mzungumze tu. Akampa ile, akamsimulia ile ndoto. Akamwambia, sikiliza, Mungu amesema miaka 7 inakuja. Hiyo miaka ni ajabu. Watu watavuna, watu watapata mazao mengi mengi. Lakini baada ya miaka hiyo 7 kutakuja miaka hatari. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninacho kitabu hiki nimekiandika, naomba mkichukue mkipata neema. Nimetoa fafanuzi nyingi sana kuhusiana na hii Biblia. Bwana alinifundisha akanipa neema kuandika kitabu. Habari hizi za Yusufu pia utaziona huku kwa uzito mkubwa sana. Sasa Yusufu akampa tafsiri kwamba kuna miaka 7 inakuja, watu watakula watashiba, lakini kuna miaka 7 inakuja watu watakufa, mvua haitanyesha, hakuna mahali utapata mazao. Haleluya.
Amen.
Lakini Yusufu kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la Mungu, akili yake ilikuwa na akili. Akaambia mzee Farao, tafuta mtu mwenye akili asimamie jambo hili. Mujenge maghala mji mzima, watu watakapovuna watozwe kodi sehemu ya 5, alafu mjenge ghala, vyakula vikusanywe, maana dunia nzima itahangaika na chakula, watakipata tu hapa Misri. Hiyo historia ipo. Hata watu wa Afrika walienda Misri kununua chakula. Inawezekana hata Watanzania wa miaka hiyo walienda kununua chakula wapi? Misri. Dunia nzima mbingu zikafunga, hakuna masika, hakuna vuli, hakuna mahali popote utapata chakula. Sasa na ndugu zake Yusufu, hiyo njaa ikawakuta. Wale waliomsema vibaya, wale ambao walikuwa hampendi, hawataki hata kumuona, walimuuza wakasema uongo. Sasa ghafla njaa ikafika nyumbani kwao.
Na taarifa zikaenea kwenye vyombo vya habari kwamba ukitaka chakula unaenda Misri. Lakini ukifika Misri kuna mtu mmoja lazima ujieleze kwa uzito sana kwake ndio unapata chakula. Sasa mtu huyo ni Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Farao alipopata ile tafsiri akasema hatujawahi kupata mtu mwenye akili kama za kwako. Hata yeye mwenyewe alijivua kama hana akili. Maana Biblia inasema aliwageukia mawaziri wake akauliza, tupate wapi mtu mwenye akili kama huyu? Maana yake hata yeye alijivua kama hana akili. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na Yesu akili inaongezeka. Bwana asifiwe. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, yani kuna neema inaongezeka. Nilikuwa kwenye kikao fulani siku moja, watu wakajadili hoja, wasomi mbalimbali wakubwa tu. Sasa maswali yalivyokuwa naulizwa, na mimi nikanyosha mkono, nikatoa hoja yangu fulani hivi. Sasa wakati tunakula, wale mabwana wakaniuliza, una digrii ngapi? Nikamwambia nina digrii 66. Sasa Biblia ina vitabu 66. Ukivimeza wewe ni zaidi ya profesa. Haleluya. Yaani ukiwa katikati ya watu wewe ni mtu.
Amen.
Haijalishi hata kama hujaenda darasa lolote. Ndani yako neno la Mungu limejaa. Nataka nikwambie wewe ni zaidi ya profesa.
Amen.
Kwa sababu profesa hawezi kutoa pepo. Profesa hawezi kuombea mgonjwa kapona. Haleluya.
Amen.
Kabisa. Unajua leo kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha. Kuna mzee wetu alikuwa amepata magonjwa mengi tu huko nyumbani, akawa amekuja ili akatibiwe. Tumetamka neno juzi hapa tulipomaliza mkutano, tuliomba pamoja na wachungaji hapa, tukasema hayo magonjwa tunayaua na huyu mtu awe mzima. Leo tumeenda hospitali hana ugonjwa hata mmoja.
Amen.
Yaani haijalishi yamekugandamiza miaka mingapi, Yesu neno lake lina mamlaka. Sikiliza habari za Yusufu nazipenda. Baada ya Farao kusema hana akili na mawaziri wake hawana akili, tumpe mtu huyu mwenye akili. Akapewa mradi wa kusimamia majengo ya nyumba. Unajua Yusufu kwenye nyumba moja ya Potifa alikuwa ni mkuu wa wafanyakazi. Baadaye akawekwa kuwa mkuu wa taifa. Akawa waziri mkuu, anasimamia kila kitu. Baadaye ndugu zake wakatoka kule wanakuja Misri kununua chakula. Sasa wanaposhuka Misri hawajui kwamba anayesimamia huo mradi ni ndugu yao waliyesema amekufa. Wanakuja tu, na ukija lazima ujieleze vya kutosha ndio ununue chakula. Wakaulizwa, nyinyi mnatoka wapi? Oh, sisi tunatoka Israeli, tulizaliwa 12, lakini ndugu yetu amekufa. Wanayesema ndio huyo huyo ana yuko, lakini ameshapanda viwango. Wakimwangalia hata sura hawamuelewi, maana Mungu amembariki, ameenda mbali, amezungukwa na maaskari, amevaa mavao ambayo huwezi kuyasogelea.
Amen.
Nyinyi mnazaliwa familia moja eh? Mdogo wetu alikufa. Mwisho wa siku nikatize tu kwa sehemu, Yusufu akaamua kujitambulisha kwa ndugu zake. Nataka nikwambie wale wale ambao alipowaambia mara ya kwanza, Mungu amenionyesha kwamba ninyi wote mtakuja kunipigia magoti, wakasema huyu jamaa tumalize.
Ndio.
Sasa siku hiyo alipowaambiwa, jamani, yule Yusufu mnayesema alikufaga hajafa, ndio mimi na mimi ndio bosi nayesimamia vitu hapa. Wote walienda chini bila hata kuambiwa.
Amen. Amen.
Kila mtu alienda chini bila hata kuambiwa.
Amen.
Mwisho akaambia, nendeni mkamlete baba hapa na ndugu zangu wote, nitawatunza maisha yote, kwa sababu hakuna mahali mtapata chakula. Mimi hiyo siri ninayo, hamtapata chakula popote, na kuna miaka mingine mitano iko mbele, hakuna chakula mtapata. Kwa mleteni mzee Yakobo. Sasa watu waliodanganya wanarudi kwa mzee kubadilisha usemi. Haleluya! Huyo ndiye Mungu ninayemtangaza jioni ya leo.
Amen.
Anaweza akakuheshimisha hata kama ndugu zako hawataki kukuelewa.
Amen.
Umetamka umeokoka, hawakuelewi. Sikiliza, waache wakuseme, waache wakudharau. Saa inakuja, Mungu atakuheshimisha.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kesho neno litaendelea tena.
Lakini nataka nikuambie, jisalimishe kwa huyu Yesu ambaye yeye akiingia ndani anawafanya julikana, watu ambao hawaheshimiki wanaheshimika.
Hata watu
Bwana asifiwe sana. Amekuja kutengeneza, kubadilisha maisha ya watu. Hata jioni ya leo nataka nikuambie, Bwana atakubadilishia jina. Haijalishi jina lako linasemwaje, mitaani wanasemaje, lakini nataka nikuambie, uliyemkimbilia, haleluya, atatenda jambo. Iko siku utashangaa mambo yako yatabadilika. Lakini hayo yote unaweza ukayapata ukiwa ndani ya Kristo Yesu. Ukimkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna mambo makubwa Mungu atatenda. Na Biblia inasema mimi nawawazia yaliyo mema. Mungu anatuwazia yaliyo mema.